Nimelala pale chini, lakini nikajikuta kuna maiti imelala pembeni yangu. Lakini ile maiti ilivyolala pembeni yangu nimekuta yani uume wake umesimama. Sasa yule mganga akaniambia napakaza dawa, lakini nakupakaza dawa katika sehemu zako za siri, lakini ukifika pale katika ile maiti inabidi ukalie ule mdudu wake uliosimama ili dawa yako ifanye nini au mambo yako ifanye nini yaende. Mimi nilifanya vile vile, lakini nakuja kulala na mtu alokufa. Alafu sasa mtu kafa, lakini mbona mdudu wako umesimama?
Haya, leo tupo na dada yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika ana stori kubwa sana katika maisha yake ambayo amepitia, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Atatuambia ilikuwaje hiyo moment yote tokea imemtokea katika maisha yake mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Habari dada?
Safi, mambo kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Safi, kwema? Za siku. Haya, tungependa kufahamu zaidi mambo mengi ambayo umetueleza hapo awali kwamba ilitokea kitu gani kitu gani, tungependa kufahamu ili watu wajue jinsi gani ya kutatua changamoto na kukushauri zaidi kuhusiana na vitu vingi ambavyo umepitia katika maisha yako.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko hai na changamoto ambazo nazipitia, mitihani ambayo naipitia, bado naendelea kuipitia. Lakini kikubwa kinachoniumiza, napambana, najituma, lakini bado kuna baadhi ya binadamu wenzangu wananishusha chini. Yani tuseme vitu ambavyo napitia vitu ni vingi sana. Yeah.
Haya, tunataka tufahamu zaidi hivyo vitu ambavyo unavipitia vingi na maswaibu ambayo imekufanya mpaka leo hii huko na sisi hapa.
Kwanza kabisa maswaibu ambayo yananipitia, nilikuwa na mali zangu, nilikuwa na utajiri wangu, lakini imekuja nika vile zile mali zikanipotea ghafla, zikatoka katika mikono yangu. Ya, sina kitu sasa hivi, lakini ilivyoendea mbele ikabidi kuna rafiki yangu akanishauri, bwana, inabidi uende hapa na pale ili mali zako zirudi. Mimi sikusita kwenda ile sehemu ambayo rafiki yangu kaniambia. Nimeenda ile sehemu, nilipofika ile sehemu kwanza
Sehemu gani na hiyo sehemu ambayo amekushauri?
hii sehemu nilienda Tanga vijijini huko nilivyoenda nilikaribishwa. Kwanza nilipofika tu pale ile sehemu, yani nilikutana na kitu ni kizito sana mbele yangu. Mwili wangu ulinisisimka cha ajabu, nikajikuta mwili wangu umekuwa ni mzito sana, nikawa sijielewi. Ikabidi pale nilipofika, tuseme niko mtaalamu au kwa mganga. Nilipofika pale yule mganga alichoniambia, akaniambia usiwe na hofu yoyote, usiwe na wasiwasi, kuwa uhuru, upo nyumbani. Kwa kweli mimi nilijitahidi sana, nikawa ile hofu imenitoka ndani ya moyo wangu. Lakini cha ajabu imefika saa 6 za usiku, nililala nikajikuta kuna mtu yuko pembeni yangu. Yule mtu yuko pembeni yangu nilishtuka, kushtuka sijamuona uso wake, ila nimeona ni kiwiliwili tu, huko usoni sijamuona yuko vipi. Ikabidi nilipiga sana kelele, lakini ile kelele haikuwa na manufaa yoyote. Asubuhi kumekucha, ikabidi nimueleze yule mtu au yule mganga. Nikamwambia usiku nimeona vitu vya ajabu, nimeona watu wamenisimamia, uso sioni, lakini naona viwiliwili, na vile viwiliwili vyao wamevaa nguo nyeupe. Akaniambia usimwambie mtu yoyote, kwa kimya. Kwa kweli mimi nikawa na mshangao mkubwa sana. Nilikaa na huzuni sana kwa sababu kila ninachopitia napitia changamoto ni nzito sana. Kila ninapopitia napitia changamoto ni kubwa sana. Imefika kama mida ya saa 6 mchana akaniita njoo, nikaenda nikakaa pale. Akaniambia sasa kazi yako inatakiwa tuanze saa 7, saa 8 au saa 9 za usiku. Una shilingi ngapi? Nikaambia Mtibabu mimi hapa nilipo na 100,000. Akaniambia 100,000 haisaidii chochote, inabidi sasa uongeze 200,000 au 300,000 kwa sababu wewe unatafuta utajiri. Kwa kweli nilipambana, nilipiga simu huku na huku na pale ili kupata zile pesa ili nipate kufanya nini, kutibiwa na yule mganga na mimi mali zangu ziweze kufanya nini, ziweze kurudi. Kumbe pale ile sehemu niliyopelekwa sio sehemu sahihi, nilienda kuangamizwa tena, nilienda kukandamizwa tena. Yani nilijisikia yani kwa kweli sina amani, sina raha. Cha ajabu imefikia ile saa 7 za usiku, yule mganga alikuja kuniita pale nilipolala, akaniambia vaa nguo. Nilivaa nguo, nakumbuka nguo nilioivaa ni nguo nyeusi. Akaniambia nifate nyuma. Kumfuata nyuma akawa anaelekea wapi? Akawa anaelekea makabrini. Nikamwambia sasa huku tunaenda wapi? Na mimi sina hofu, kule makabrini naenda kufanya nini? Nilipofika pale kabrini nilikuta shimo ni kubwa sana. Akaniambia wewe unataka utajiri, na kama unahitaji huo utajiri inabidi udumbukie hapa shimoni ukae siku 7. Kwa kweli mimi kwa vile na shida nilidumbukia pale shimoni. Kuna nilipodumbukia tu akaniambia lala. Nilipolala nikajikuta kuna giza fulani hivi. Le giza nilipokuta le giza limetanda ndani ya mwili wangu, nikawa sasa pale fahamu zimefanya nini? Zimeondoka. Nimekaa siku ya kwanza mpaka hizo siku 7 zilivyotimia, nikajikuta yule mtaalamu kaja kuniita kunichukua saa 6, saa 8 za usiku. Siku ya 7 imetimia. Akaja akanichukua saa 8 za usiku, lakini nilipotoka pale kwa kweli mwili wangu ukawa hauko sawa. Hauko sawa. Nilivyorudi pale nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka siku 7. Akaniambia pia natakiwa ukae siku 7 zote mpaka ziishe ndio matibabu yako yanavyohitajika. Nikaambia sawa, mimi nitakaa siku zote hizo. Lakini pale nilijikuta pesa iliniishia, nikawa sina pesa ya kula na mganga anataka pesa ili anitibie, lakini kila anachokifanya yule mganga sioni manufaa yoyote. Nazidi kuangamiza, nazidi kutupa pesa zangu. Nilikaa siku ya 3 ya 4 nikamwambia bane, mimi naomba nirudi nilipotoka kwanza. Akaniambia haiwezekani kurudi ulipotoka bila kumalizia kufanya nini, kufanya kazi yako unayohitaji. Nilijikuta nimelala usiku, ile usiku nilikuta amekuja nyoka mkono wangu wa kushoto, yule nyoka ni mkubwa sana. Nilihamaki sana, nilipiga kelele, lakini zile kelele hazikuleta manufaa yoyote. Asubuhi nikamhadisia, akaniambia si unataka utajiri, na kama unataka utajiri usiongee kwa mtu yoyote, kila unachokiona usimhadisie mtu yoyote. Mimi kwa vile nataka utajiri na mali zimeniisha, nataabika na pambana huku na huku, hakuna ninachokipata, ikabidi mimi nitulie kwanza. Lakini nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaniambia shika, kuna kitu alinipa kama kijichupa hivi chekundu. Akaniambia hiki kichupa chekundu popote utakapokuwa unakwenda utakuwa unakwenda nacho. Ukienda kazini utaenda nacho hichi kichupa. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nimeweka kile kichupa, aliniambia usiingie nacho chooni. Nilijisahau kile kichupa nikaingia nacho chooni. Nilipoingia nacho chooni narudi nyumbani nilikuta kama vitu vinapiga mawe wa wa, yani katika masikio yangu nikawa sielewi, nazunguka huku naenda huku, sioni kitu kinachonizunguka. Ikabidi nimekaa kwanza nikatuliza akili yangu. Nikakumbuka hichi kichupa niliambiwa na yule mtaalamu nisiingie nacho chooni. Kulikoni leo hichi kichupa nimeingia nacho chooni? Kumbe kile kichupa hakitakiwi kuingia nacho chooni kwa sababu yale ni majini yaliyodumbukizwa katika kile kichupa, na ukiingia nacho katika chooni unavunja ratiba au unavunja miko ya kile kichupa. Mimi nilivyotoka pale chooni, nilivyoingia ndani nikasikia vitu vinaniita. Sasa imefika saa 8 ya usiku. Bwana we, kitu nilichokiona siwezi yani ni hatari sana. Ikabidi kumekucha, ikabidi nimpigie yule mtaalamu simu, nikamwambia baba ni mzee mzee na sasa hivi kashaenda huko mbele ya safari, hayupo tena. Nikamwambia kile kichupa ulichonipa kimepotea, yani nilijisahau nikaingia nacho chooni. Akaniambia da we dada we, umeingia nacho hicho kichupa huko chooni, kulikuwa na mimi nilikukataza. Inabidi urudi haraka sana. Tuje tuanze tena tiba upya. Nikamwambia sasa baba, hapa nilipo nauli sina, nitafanyaje tena mpaka nifike huko uliko? Akaniambia usijali, ukilala asubuhi kuna kitu utakikuta pembeni, ukikuta hicho kitu hebu kifunue, kifunue utakuta pesa njoo nazo. Sasa zile pesa, kumbe zile pesa ni za mazungumzo, nilikuta kama kijifupa hivi kidogo.
Nashika nilikishika kile kifupa, kukishika zikageuka kuwa nini? Kuwa pesa. Nikamwambia mbona naona kifupa tu, akaniambia kaa kidogo, itabadilika itakuwa pesa. Kwa kweli nilivyokishika nikakaa kidogo, kile kifupa kiligeuka kikawa pesa. Akaniambia sasa nenda katika gari. Hicho ni kifupa, lakini ukimpa yule konda hawezi jua ni kifupa, atajua labda ni pesa. Nilipompa kutoa tu mkono wangu hivi, ikaonekana pesa nyekundu. Mimi nikapanda gari nikaenda mpaka huko alipo babu. Nimekaa siku ya kwanza tumeanza matibabu, siku ya pili yule babu kwanza akaniambia kuna dawa anataka aniweke huku chini. Da. Akaniambia kuna dawa nataka nikuweke huku chini ili sasa hata kama ukipata mwanaume asikukimbie. Yaani akawa ananiambia vitu vya ajabu ajabu. Ile dawa iliniwasha, sijui ni ugoro aliniweka, sijui ni sehemu za siri, sijui ni ugoro, sijui ni madude gani, mimi sikujua.
Sehemu za siri.
Ikabidi mimi sinatafuta pesa na kila ninapopambana jua langu mvua yangu hakuna ninachokipata. Alivyoniweka ile dawa akaniambia sasa hapa inabidi wewe na mimi tulale usiku kucha. Nikamwambia nitalala na wewe vipi na hiyo dawa itafanya vipi kazi? Wewe ni mtaalamu, mimi ni mteja wako, utalala na mimi vipi? Akaniambia mimi ndio mtaalamu na mimi ndio ninachotaka nikufanye ili maisha yako yawe makubwa. Nikamwambia haiwezekani kulala na wewe babu, ni mbabu, siwezi kulala na wewe. Wewe kama unanipa hizo dawa wewe nipe. Akaniambia sasa kama umenikataa mimi basi na mimi sikusaidii. Nikamwambia naomba unisaidie, lakini kwa vile mimi nilikuwa na shida ikabidi nikubali hali halisi, ikabidi nilale na yule babu. Sasa yule babu nililala sioni mtu, lakini najikuta nimelala na mtu. Huyu babu vipi? Sasa bahati mbaya bahati nzuri akaitwa kule, si ndio mke wake alimuita, alivyomuita akaitika chumba kingine. Wakati hapa nakuta kuna mtu, kumbe vile vitu ni majini wake. Majini wake ndio anafanya nini tendo la ndoa na mimi. Lakini niliumia sana kwa kweli, nilitaabika sana mpaka hapa nilipo bado sijakaa, mwili wangu haujakaa sawa, bado nataabika, bado fitina ni nyingi zinazonizunguka. Kwa kweli ni hatari sana. Yeah.
Haya, sasa baada ya mganga kuitwa, sawa, na mke wake ulivyosema, wewe ulikuwa unafanya hayo mapenzi na jini wake ambaye alikuwa na muonekano kama huyo babu. Ikawaje baada hapo? Aliondoka huyo mganga ambaye alikuwa na huyo jini ambaye alikuwa na muonekano kama babu, au naye alikuwa ameendelea na shughuli yake, halafu pia huyo babu akawa anaitikia upande mwingine?
Babu kaitikia upande mwingine na yule jini kabaki pale pale nilipo. Yule jini alifanya mambo yake mpaka kumaliza. Alipomaliza sasa ilikuwa kama saa 6 hivi au saa 7 inaendea saa 9. Akaniita yule babu, akaja pale akaniambia sasa mimi naenda kwa mke wangu. Nikamwambia mbona lakini babu nimesikia umeitwa kule na huku nipo na mtu mwingine. Akaniambia usijali, hapo ndo tunamaliza nini kazi yetu. Yale pale tukaishia hapo. Akaniita sasa tukakaa pale sehemu yake ya nini ya anapofanyia kazi. Ile sehemu ya kufanyia kazi nilikuta kama kitu kimewekwa hivi, akaniambia nikae pale. Nilipokaa pale alitokea joka mkubwa sana. Akaniambia nimkalie. Akaniambia nimkalie yule joka. Kwa kweli nilijikuta fahamu sina, nilijikuta nimekaa pale katika juu ya ile nyoka. Akaniambia sasa nyanyuka. Niliponyanyuka sikumuona yule nyoka. Akaniambia sasa shika tena hii kichupa hiki, inabidi tena urudi ukalale makaburini. Akanivalisha tena hilo, nimerudi kwa mara ya pili, akanivalisha ile shuka yake nyeupe. Nilipovaa shuka yake nyeupe, nyeusi, nilipofika pale nikadumbukia, kudumbukia tena pale kwenye shimo, nilikutana na majoka, vichupa, vitu, yani tuseme ni vitu vya ajabu ajabu ambavyo ni vya kutisha. Nikajuta tena, ni kwa nini mimi nakuwa hivi mpaka nafikia stage hii nadumbukizwa makaburini siku 7 nalala kwa kutafuta utajiri. Kulikoni? Ikabidi pale nimeumiza sana kichwa changu, nikalia sana. Sasa ile kumaliza kulia fahamu tena zikafanya nini? Zikanitoka. Nimelala sijui siku 7. Siku ya 7 nakuja kujikuta ile siku ya 7 nimerudi, niko wapi? Nipo kwa babu. Nilipofika kwa babu akaniambia sasa Hapa shughuli yetu imefanya nini? Imeisha. Cha kufanya sasa, hii kichupa usiende nacho chooni wala usilale na mwanaume iko kichupa kikiwepo. Nikamwambia sasa babu, mimi ni mtoto wa kike. Ukinipa masharti haya sijui nisilale na hichi kichupa pembeni, sijui inakuweje au mimi nitakuwa natembea na hichi kichupa. Akaniambia hicho kichupa ndio silaha zako, kila sehemu unapoenda inabidi uende nacho. Ukienda yani chooni tu ndio usiende nacho, na ukilala iko kichupa usilale nacho. Nikamwambia mimi ni binadamu, tunasafiri huku na huku, nikijisahau nikienda nacho nikiingia nyumba za wageni. Akaniambia hiyo ndio haifai kabisa kuingia katika nyumba za wageni na hicho kichupa. Nikamwambia Mungu wangu. Sasa nisipoingia nacho hicho, mimi ni mtu nasafiri naenda huku naenda huku, nikiingia humo ndani inakuwaje? Akaniambia hii nakupa sharti la mara ya mwisho. Nitakachokuambia masharti ya sasa hivi usipozingatia usije tena kufanya nini? Kunitafuta. Nikaambia sawa. Akaniambia usiingie guest na hicho kichupa wala chooni wala ukilala inabidi ukiweke tofauti, lakini hicho kinatakiwa muda wote uwe nacho mkononi. Sasa nimekaa wiki ya kwanza, nishatoka pale sasa, nishamaliza kule kumaliza kazi, kashanipa usio kwamba nikitoka huku nisiende nacho huku na huku na pale, niwe ni kitu cha kuweka tu mfukoni. Sasa mfukoni nitakuwa natembea na kitu tu mfukoni kulikoni. Akaniambia wewe unataka utajiri, na kama unataka utajiri inabidi ufanye ninachokwambia mimi. Ikabidi nimemsikiliza. Sasa nimerudi huku napoishi, nimekaa kama mwezi sioni mabadiliko. Nimekaa tena mwezi wa pili sioni mabadiliko. Mwezi wa tatu sioni. Sasa nikakaa zile shuruba zote za kwenda kufukiwa makaburini, kwenda huku kwenda huku, mbona sioni mafanikio yoyote? Ikabidi nikampigia simu, kupiga simu, simu ikawa haipatikani. Ikabidi nikampigia mwanamke mke wake simu, ya mwanamke wake naye haipatikani. Sasa maisha yangu yakazidi kuwa magumu sana, maisha yangu yakazidi kuwa yani nikawa nipo nipo tu, sielewi, maisha yangu yanataabika, yanafanya hivi. Ikabidi sasa nimuendee yule rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu, kweli umenipeleka sehemu ya kwenda kusaidiwa, lakini kila ninachokifanya hakiendi. Akaniambia inabidi umpigie simu. Ikabidi nikamwambia kwamba mimi nimempigia simu babu, lakini babu hapatikani. Akaniambia ngoja tujaribu kufanya nini, kumpigia ndugu zake leo labda atapatikana. Nilipiga simu, nilipewa namba ya ndugu zake, nilipopewa zile namba za ndugu zake nikajaribu kumpigia ndugu yake akaniambia babu anaumwa, hayuko vizuri, na yuko hospitali. Kwa kweli nilijikuta huzuni sana. Nimepewa mavitu, afu mavitu yenyewe niliopewa sioni manufaa yoyote. Nazidi kuumia tu, nazidi kuangamia tu. Sasa mimi nitafanyeje? Yule rafiki yangu akaniambia sasa cha msingi hapa inabidi tena upande gari urudi. Mimi kwa kweli nilikataa tena. Pesa zimeniishia, sina hata mia ya kula. Nitarudi na nini sasa huko nilipo? Na huyo mzee mwenyewe yuko hospitalini kalazwa. Ikabidi sasa nikae chini nitulize, nijiulize ni kwa nini inakuwa hivi. Kwa nini mwaka unakuwa hivi? Kwa nini mwaka huu unakuwa mwaka wangu ni wa matatizo tu, matatizo tu, mara hivi, mara hivi. Yaani matatizo ndio yalionitawala. Sina raha, sina amani, sina furaha. Nipo nipo tu. Ikabidi nimekaa siku ya pili ya tatu, yule mganga akawa hayupo, kashafariki. Nikapigiwa simu. Nimelala pale chini, lakini nikajikuta kuna maiti imelala pembeni yangu. Lakini ile maiti ilivyolala pembeni yangu nimekuta yani uume wake umesimama. Sasa yule mganga akaniambia napakaza dawa, lakini nakupakaza dawa katika sehemu zako za siri, lakini ukifika pale katika ile maiti inabidi ukalie ule mdudu wake uliosimama ili dawa yako ifanye nini au mambo yako yafanye nini yaende. Mimi nilifanya vile vile, lakini nakuja kulala na mtu alokufa. Alafu sasa mtu kafa, lakini mbona mdudu wako umesimama? Yaani nikawa mimi sielewi dawa gani za aina hii, yani nikawa sielewi kabisa. Imekaa siku ya kwanza ya pili, nimeambiwa nifanye siku 7 ile dawa. Napakazwa leo, naambiwa haya nenda, naenda. Yani hivyo hivyo napakazwa sehemu za siri dawa, naambiwa haya nenda kakalie. Nakalia hivi ile, yani nasikia kama vitu vinatanuka tu sehemu zangu za siri, vitu vinatanuka. Yani sijaelewa ni vitu gani. Maiti kasimamisha, ulikuta wapi hiyo? Maiti anasimamisha huko kalala afu anasimamisha. Uganga mwingine tunafanywa vitu ambavyo ni vizito, ambavyo yani ni vizito vya kumkufuru Mungu. Yani tusiwe hivyo, tusifanye hivyo, lakini ndio unatafuta riziki, lakini hizi riziki zinapotupeleka sasa hivi, aisee, hii ni balaa tupu, mikosi mizito.
Mikosi mizito, unalala na maiti maiti.
Kwa ndani ya siku 7 hiyo maiti haijawahi hiyo nani kulala huo mume wake unaposema.
Nakwambia siku 7 zote haulali, haufanyi
Yaani dawa siku hiyo ya 7 unamaliza.
mpaka siku 7 unamaliza. Ukimaliza sasa hapo unakaa, unakuta sasa ile maiti pale huioni. Huioni ile maiti, unakuta kupo vizuri. Sasa sijui ni misukule, sijui ni madude gani, mimi sijajua. Yaani sijajua kwa kweli. Watu sisi binadamu tunapitia sehemu ni nzito, alafu tunapitia changamoto ni kubwa sana katika utafutaji wa riziki. Yaani tunatafuta lakini bado usione mtu eti kafanikiwa tu hivyo kasema akafanikiwa. Mtu anapitia sehemu ambazo ni nzito, mtu anahangaika, mtu anataabika. Unajikuta mtu anahangaika huku na huku, lakini kwa kutafuta riziki. Wewe kesho na kesho kutwa ukatoa wapi? Freemason ndio kama hivyo sasa. Mtu unajikuta umelala na maiti, sasa kulala na maiti ni ndio hiyo hiyo Freemason. Si ndio hivyo? Unajikuta unalala na mtu humjui, yani mtu haongei, unakuta dudu lake limesimama tu, yani huelewi. Unalala na maiti kweli, mtu na akili zako, lakini ndio eti unaenda kwa mganga unatafuta hiyo pesa. Mimi napitia changamoto zetu sana sana. Kwa simu nikaambiwa bwana mganga wako yule amekufa. Ikabidi niliumia sana. Sasa nikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani tuseme kama mwezi mzima hivi, sioni manufaa yoyote. Na yule mganga amekufa. Cha ajabu nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikawa nasikia vitu vinalia, yani kama yani inakuja kama upepo hivi. Afu katika masikio yangu nasikia kama vitu vinaunguruma. Sasa nilikuwa na wasiwasi sana, hivi vitu ni vitu gani vinavyounguruma katika masikio yangu? Kwa kweli nilipiga konde. Nikasema hapa hivi mimi si nimesoma jamani. Kwa nini naelekea katika vitu katika ushirikina sana? Kwa nini? Kwa nini sikae chini nikaangalia vitu vingine au nikasoma hata Qurani, labda Mungu atafanya nini? Atanifungulia riziki zangu. Ikabidi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikamuita yule rafiki yangu alionipeleka, nikamwambia rafiki yangu, uko sehemu ulionipeleka, yani kwanza kwa sasa hivi sisikii, yani kwanza sielewi, hata simu mtu kukupigia hakupigii, yani nipo nipo tu. Kumbe yule mganga yani yule mganga alivyokufa, kumbe yule mganga akishakufa na vitu alivyokufanyia navyo vinafanya nini? Vinakufa. Sasa ikabidi sasa nimuulize yule rafiki yangu, wewe unafanyaje? Akaniambia sasa cha kufanya mimi sina. Hapo cha kufanya angalia mbinu zingine. Nilikaa wiki nzima nalia tu ndani, sina raha, sina amani. Ikabidi nimepata kazi huko wapi, huko sijui wapi huko. Nimepata kazi, ile kazi nilivyoenda siku ya kwanza, siku ya pili, nimefanya kazi. Nafanya kazi kwa kweli ni mateso makubwa. Yaani unapika chakula kizuri, unapika wali, unaambulia makoko, anakuambia bosi yani pika kuku, unakuja unaambulia mgongo. Yaani unafanya makazi kuanzia asubuhi, mtu hupumziki, lakini mshahara wenyewe unapewa 40,000. Jamani sasa ni maisha gani hayo nikawa naishi? Ikabidi nimepata kijimsingi changu, nikaenda kununua vijinguo, nikawa natembeza mtaani. Kutembeza mtaani kuna nikawa nachekwa sana. Huyu si yule alikuwa anajitapa ana gari, sio ana nini, ana vitu, sasa hivi yako wapi? Nikipita nazomewa, yani ninachokifanya yani sieleweki mpaka sasa hivi. Na hapa nilipofikia vile vitu bado vinaniumiza katika masikio yangu. Sasa inabidi hapa nikae chini, ni huu mwaka nadhani mwaka unaisha, nikae chini nijiulize nifanye kitu gani ili maisha yangu yawe kama mwanzo.
Haya, tunataka tuchambulie vizuri, utuambie vizuri. Ulivyokuwa unalala unaona watu pembeni unalala naye, walikuwa ni watu aina gani na ilikuwa vipi?
Yaani wale watu ambao nilikuwa nalala na nimekwambia mwanzo, nimekwambia yani uso nilikuwa siwaoni, naona kiwiliwili tu. Ushaniona, ushaelewa? Yaani naona viwiliwili tu pale wamevaa manguo yao, sijui ni wachawi, sijui ni makorokoro gani, Yaani kawa siwaelewi wale watu. Nalala mtu simuoni, Nalala usiku namuona mtu amekuja, watu wamenizingira huku na huku, wanafanya vitu vyao, mimi siwaelewi vichwa. Sasa afadhali ningekuwa nawaona sura, nione hii sura ni ya mtu fulani, lakini sioni sura ya mtu, naona ni viwiliwili tu, wamevaa manguo yao, wanacheza cheza. Yaani tafarani.
Yani haieleweki, wamevaa manguo yao wanaruka ruka, mara wanakuja mwingine anakusogeza matako yake anakugusa gusa nayo. Sasa mimi sikuelewa ni uganga wa aina gani ambao nilikuwa nafanyiwa mimi. Ni uganga, ni uchawi, ni vikorokoro gani? Mimi nilikuwa sielewi. Mpaka sasa hivi yani najuta kwa nini nilienda hiyo sehemu. Mpaka sasa hivi maisha yangu siyaelewi. Mpaka sasa hivi maisha yangu yamekuwa tofauti. Ni afadhali nisingeenda huko, nisingekuwa kama hivi sasa hivi nilivyokuwa. Ile mia naitafuta. Na wakati niliambiwa nikienda kule nikirudi nani nikirudi huku nitapata pesa. Pesa zenyewe sizipati, nipo nipo tu. Ukipiga simu naomba hata 1000 hupewi. Yaani nipo nipo tu. Sielewi. Sielewi kabisa. Sielewi.
Utafuta labda hao mashehe ukasema labda kukuombea dua kama ulivyosema.
Sasa ngoja kwanza huu mwaka upinduke. Mwaka ukishapinduka inabidi niangalie yale madudu bado yanalia masikioni mwangu au bado mambo yangu yanakuwa vile. Nasubiri mwaka kwanza upinduke, nianze tena maisha mengine, nianze tena kutafuta vitu vingine. Sasa hivi tena siendi kwa waganga. Sasa hivi ikiisha naenda kwa mashehe. Nikafanywa kwa mamposa huko, nikafanywa hata nini, hata maombi kidogo, angalau labda mambo yangu yatakuwa safi. Ndio nilichokipanga.
Huyo rafiki yako naye ana utajiri ambao labda wewe ulikuwa unautamani mpaka akakwambia uende huko, na yeye labda na yeye alikuwa ameenda huko.
Yule rafiki yangu kumbe yule mganga ni baba yake. Alafu akaniambia mimi yule ni mtaalamu tu, kumbe ni baba yake. Yaani yule sasa yule rafiki yangu alikuwa na vijiuwezo kidogo kidogo, alikuwa na gari yake, yani maisha yake yalikuwa ni mazuri, lakini sasa hivi amekuwa hoi haya, hana chochote, yupo yupo tu, anauza nyanya chungu sokoni na vitunguu saumu na nyanya na nini na ndimu ndio anapanga sokoni. Sasa nikamuuliza rafiki yangu, uliniambia tunaenda huko, tunaenda kutafuta utajiri, mbona maisha yetu ndio yanazidi kudidimia? Akaniambia wewe bwana uwe na imani, usipokuwa na imani ufanikiwi. Tatizo la imani huna. Nikamwambia sasa kama mimi imani sina, wewe mbona unauza nyanya chungu na wakati ulikopo na maisha yako mazuri? Akaniambia hey, wewe uko umjui tu babangu. Sasa ile tena ya mtaalamu kaitoa imekuwa ni baba yake. Nikamwambia sasa wewe uliniambia ni mtaalamu, sasa hivi imekuwa babako, kulikoni? Babangu yule ndio kiboko, ndio kiboko. Kumbe yule dada naye saa nyingine akili ina change, hayuko sawa, akili ni maji. Yaani unajikuta kuna muda unaongea naye vizuri, kuna muda unamkuta yani akili yake anachoongea hakieleweki, sio ndio yale madawa ya waganga, sio ndio vitu gani, mimi sielewi. Yaani sielewi kabisa, sielewi. Yaani nimechoka. Nimechoka. Mafirigisu na chui, watu wanakuchukia, watu wanakuongelea bila, yani watu wanakusema sema bila sababu. Sasa ina maana gani ya kwenda mimi kusaidiwa huko? Watu wananisema mara sijui hivi, sijui hivi. Mtu anatoka mguu wake anaenda kunisambazia maneno ya uongo kibao, maneno ya umbea, yani wananifitinisha na watu. Unakuta watu yani vitu unafanya vitu haviendi, unajituma huku na huku lakini mambo hayaendi. Kumbe ni tunakosea masharti ya kwa waganga.
Pole sana.
Asante.
Haya bana. Watu wataongea hapa, watafunguka jinsi gani ambavyo wameshuhudia huu ushuhuda wako. Watatoa ushauri, utaona, watakutafuta wengine labda ambao kwa kuombea dua ukae sawa.
Inabidi tu nifanye hivyo. Mwaka ukipinduka inabidi nitafute watu wengine labda wanifanyie dua labda kidogo.
Sio mpaka mwaka upinduke, hata mwaka huu hujapinduka.
Mwaka huu sasa zimebaki siku ngapi? Si mwaka tu umeisha. Basi itakuwa hivyo, nitatafuta hata kesho kutwa. Yaani kwanza kichwa changu hakiko sawa, nipo nipo tu, sielewi. Yaani nitatafuta ili mradi nifanywe dua, mambo yangu yanyoke kidogo. Nikianza mwaka mpya, nianze na mambo mapya. Kwa sababu kila ninachokitafuta hakieleweki, mganga ndio hivyo amekufa, naota manyoka majoka.
Na ina swali hapa. Kwa nini wanawake wengi sana wakienda kwa waganga kufanyiwa dawa mpaka wawekewe dawa sehemu za siri? Hii ni kwa nini?
Mimi mwenyewe najiuliza. Sasa yule mganga anakwambia eti kwanza mimi nakuwekea hiyo dawa, nikishakuwekea hiyo dawa ndio mambo yako yatakuwa mazuri. Alafu wewe ukija kuangalia basi maisha yake aliyokuwa nayo mganga haya hoi. Unajua mtu ni kila mtu mwingine ataweza akaenda kwa mganga akafanikiwa maisha yake, mwingine ataweza akaenda kwa mganga asifanikiwe. Yaani inategemeana na zile tiba, lakini tiba zenyewe za kuwekwa dawa katika sehemu za siri, tiba gani hizo? Tunaonewa sasa sisi wanawake. Tunaonewa, na ndio maana yani zile dawa hazifanyi kazi. Siku ya kwanza ya pili zinakata makali kwa sababu ya vitu vijinga. Ulale na mganga, ulale na mtu anayekutibu, haya ulikuta wapi? Ulikuta wapi hiyo? Tunaonewa sana, lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Ndio hivyo tunapambana.
Ndio hivyo tunapambana kutafuta maisha, tunaingia katika waganga, tunafanya hivi, tunalalazwa mpaka makabrini. Sasa mimi sielewi ni kwa nini inakuwa hivi. Alafu sasa unachokitafuta haukipati. Si afadhali tu ukae tu uanze kumwomba Mwenyezi Mungu, uswali swala zako usiku na mchana, angalau kidogo Mungu atakufungulia. Lakini unaenda kwa waganga hamna hata unachofanikisha. Shachoka.